Abduli. Mbona nakuita muda mrefu unachelewa vipi?
Nilikuwa nabadilisha nguo.
Wewe umebadilisha nguo, nimekwambia kuna sehemu labda tunaenda. Nimekwambia nifuate, sio ubadilishe nguo. Yaani jinsi ninavyokuamini ndugu yangu, umefikia hata kufanya kitu cha aina ile.
Kitu gani hicho?
Hivi unafika mahali unatembea na mke wangu?
Yasin.
Unajua thamani ya mke?
Yasin,
Unajua mke anavyouma?
naelewa, hebu tuliza basi hasira.
Nakuuliza, unajua mke anavyouma?
Yasin, kisu hicho Yasin.
Unajua mwanamke anavyouma? Sikia blaza, sina muda wa kusikiliza. Unatembea na mke wangu?
Yasin, hicho kisu ujue Yasin, hebu tulia basi tutazungumza vizuri.
Unatembea na mke wangu blaza? Unajua mwanamke anavyouma bro? Unatambua mwanamke anavyouma?
Yasin.
Naongea na wewe, unatambua mwanamke anavyouma?
Nakuelewa vizuri unachokima.
Fika mahali unatembea na mke wangu.
Yasin.
Unajua thamani ya mke?
Hivi Halima, unajua hili jambo ni kubwa kuliko sisi tunavyofikiria. Kulikuwa hakuna kitu kingine cha kufanya mpaka usababishe mauaji kwa Yasin.
Abdul, kuona laumu sio?
Sio na kulaumu, nakwambia ukweli. Hili jambo ni kubwa. Hivi unafikiri maaskari wakifuatilia sisi tunakuwa katika hali gani?
Hivi Letikoja aliona pale angekudhuru. Kama sio mimi kufanya kile kitendo, ungekuwa hai saizi.
Kwa wewe ukaona uamuzi wa busara ni kusababisha mauaji kwake. Hivi unajua umeniharibia ndoto kwa ukubwa kiasi gani? Nilikuwa na ndoto ya kuja kuwa msomi mkubwa kweli kweli mbeleni, lakini naona hiyo ndoto tayari imeshaangamia hadi sasa.
Sikupenda iwe hivyo.
Ukupenda. Yaani naona kila kitu kimeharibika kwenye maisha yangu. Sawa, lakini
Tunatakiwa tutulize akili. Jinsi gani tutaepuka hili jambo? Sio tukae tunalaumiana tu. Pia mimi nina uchungu vile vile, sio wewe tu, nina uchungu.
sawa sawa. Nini tena?
Nasikia njaa, nasikia yaani akili yangu iko sawa. Labda nikila nitakuwa poa.
Sasa unakula mimi mwenyewe hela sina, unakula nini?
Kuna chakula na maji basi. Maisha.
Sasa mimi maduka huko najua yani. Sawa.
Ndio, ndio.
Kwa nini unanifuatilia?
Hebu niachie kwanza.
Naanzaje kukuacha wakati toka kule unanifuatilia? Wewe ni nani?
Wewe unataka kujua mimi ni nani? Niachie nizungumze. Hebu kwanza niachie, tunajaza watu afu tunatengeneza vitu ambavyo havipo sawa. Nafikiri mpaka sasa utakuwa ushajua kwa nini nakufuatilia.
Hizo video umezitoa wapi?
Hiyo haikuhusu wala haijalishi.
Sawa, wewe ni kitu gani unachokihitaji kutoka kwetu?
Simple. Pesa, mkwanja, hela. Unaweza swali la kipuuzi kiasi.
Sawa, ni kiasi gani unachokihitaji?
Kwa haraka haraka kama 500,000 tu hivi.
500,000?
Au kama unahisi hela itakuwa ni kubwa, basi mimi naweza nikaenda kwenye vituo vya sheria na nikapeleka hizi video. Sina chochote cha kupoteza.
Sawa, naomba usifanye hivyo. Kikubwa naomba mawasiliano yako, tutawasiliana ili tujue tunafanyaje. Andika namba zako. Nitakupigia basi.
Haina shida, mimi nakusubiria. Ila hakikisha uchelewi sana kwa sababu mimi ni mtu ambaye sipendi sana kucheleweshwa kwenye biashara.
Sawa.
Oh, nimechoka. Vipi, mbona umechelewa?
Kuna tatizo limetokea ambalo linanichanganya kwa kiasi kikubwa sana.
Nini tena?
Kuna mtu alikuwa ananifuatilia pindi tu niliponunua chips na kuanza kurudi nyumbani. No. Alafu ubaya, nilipomweka kwenye 18 zangu, nilishia kuwa mdogo kama kidonge cha pilitoni.
Mbona unazunguka? Niambie.
Yule mtu aliokuwa ananifuatilia alishuhudia tukio la sisi kufanya mauaji kwa Yasi.
Ikawaje?
Alafu ubaya, ushahidi wote upo katika simu yake.
Mungu wangu.
Na nilikuwa na uwezo wa kuchukua ile simu kuipondaponda chini, lakini akanambia kwamba ameweka kwenye kompyuta yake, nashindwa hata kuzungumza. Na sehemu nyingine ambazo yeye anazijua. Alafu ubaya, anahitaji kiasi kikubwa kweli cha fedha.
Kiasi gani?
500,000.
500,000 yote hiyo.
Hata mimi nilimwambia hiyo hela ni kubwa. Akawa anataka kutoka muda huo huo kwenda kwenye vyombo vya sheria. Ikabidi nimzuie. Kwa tukaishia kubadilishana mawasiliano ili mradi tuweze kumtumia hiyo fedha.
Mimi akiba yangu ni 800,000 tu. Basi. Ndio akiba ambayo ingetuendeleza mimi na wewe katika maisha tuko nayo sasa hivi magumu.
800,000. Shemeji. Kwa hiyo nataka kuniambia muda wote ule nahangaika kwa Yasin kumforce anishughulikie ule masuala ya mkopo ili niweze kwenda kurudi chuo kama kawaida. Kumbe ulikuwa na kiasi kikubwa kiasi hicho.
Hebu acha Abduli. Pesa ni ya kwangu sio ya Asli. Pesa ni ya kibango ambayo nilikuwa nadunduliza naweka. Iko haihusiani kabisa na dako.
Sawa, tutoke kwa tuzungumzie swala la mali la msingi kuliko hata.
Ingiza mada nyingine tena.
Sasa hichi kitu kisije kusababisha tukagombana mimi na wewe.
Tutampa hiyo 500,000, tutabaki na 300,000 ya kutuendeleza hizi siku. Wewe huna kazi, mimi sina kazi. Tutafanyaje? Yaani uhakikishe kabisa kafuta kwenye kompyuta yake, sikafanya nini hivyo, tumalizane kabisa na kila kitu. Ninge tu chips niwe nasikia njaa. Hey baby.
Yeah.
Unajua nakupenda sana.
Najua hata mimi nakupenda.
Nimemisi maisha yangu yote. Lazima maisha mapya na wewe.
Ni uamuzi mzuri uliofanya, na kuahidi sitokuangusha na nitakupa kila aina ya penzi ambalo haukuwahi kupewa nyuma huko. Sawa?
Kono lako zito tu.
Na najiuliza kuhusu hii tattoo.
Wewe naomba uniache. Vipi?
Unajua kadri siku inavyozidi kwenda najikuta nazidi kuzama kwako. Nani? Au atakuwa ni mhudumu? Nani? Kama ni mhudumu tukimruhusu anaweza akaingia. Ingia.
Odi humu ndani. Maliza. Habari za sasa hivi. Chumba kizuri.
Kwa hiyo umeona kutupigia simu haitoshi. Hautolizika mpaka utufate, si ndivyo?
Na ni swala tu la uhakika katika biashara. Unajua tunapozungumzia fedha kwenye swala la business ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo lazima uhakikishe kila sekunde inaenda na thamani yake.
Sawa. Lakini niliongea na mpenzi wangu hapa. Kidogo tulikuwa tumepungukiwa kiasi. Tuna 250,000.
Hapo kwanza nicheke. Ni kinyume na makubaliano lakini
Ni kweli, lakini kidogo wasaa haujaenda sawa. Na ndio maana tumuomba utupunguzie, si ndivyo?
Kabisa. Kama binadamu kaka.
haiwezekani.
Tumeangalia katika bajeti zetu, tumeona inaweza ikapatikana 300,000. Kwa hiyo kama hautojali tulikuwa tunaomba utusaidie ndugu yangu.
Tunaomba kama fanyie kuwa na binadamu.
Mimi nafikiri sister, ungeacha kuzungumzia swala la binadamu kwa sababu tungekuwa tunadili na ubinadamu hapa, basi hata kile ambacho mlikifanya kule ambacho kimewapelekea nyie kuwa katika hii situation sasa hivi msingekifanya. Kwa hiyo hilo swala like pending kwanza, la swala la ubinadamu. Brother, hilo swala liwezekani, inahitaji 500,000 kesho.
Sisi tuna hiyo hiyo tu.
Baby, anaongea sana, naomba hiyo simu.
Eh?
Naomba simu yangu nitajie namba zake nimtumie hela ondoke.
Sasa umeona?
Sio umeona hii ndio mwisho. Umeona kumuleta hapa.
Hivi unajua kwamba huu mchezo hauhitaji hasira.
Kaka, usiongee sana, nipe namba.
06 55 00 77.
Jina.
Kachila Stefan. Mbona? Kumbe mambo yalikuwa ni rahisi. Yaani mlikuwa mna uwezo wa kufanya hili jambo tangu mwanzo mpaka tuanze kubishana, kupelekana huku, kurudishana huku. Ilikuwa shida ni nini sasa?
Si ushapewa hela yako, unasubiria nini?
Mimi ndo naenda hivyo. Mimi nashukuru sana kwa kufanya biashara na watu ambao mnaijua biashara kama nyinyi. Asanteni sana, nafikiri na namuomba Mungu tukutane katika biashara zingine.
Mapaja yako ni mazuri sana.
Kuna hujazoea tu jamani siku zote hizo.
Naanzaje kuyazoea kwa uzuri huu? Yule mshikaji ananipigia tena.
Anataka nini tena jamani? Hebu msikilize. Watu kwenye mood.
Yeah, hello. Niko salama, hofu kwako. Eh? Sasa kama hela imeisha njaa inakuuma, mimi hiyo inahusiana nini na mimi? Unahitaji tena milioni 1? Hebu kuwa serious basi. Sina maana hiyo, lakini udhaifu wa mtu usije ukautumia vibaya katika kujifaidisha wewe. Alafu isitoshe mwenyewe ni binadamu, ipo siku utapata matatizo. Sina ruhusa kukupangia kitu cha kufanya. Hebu usiende katika vyombo vya sheria na kuomba. Subiri kwanza, nitazungumza na shemeji yako, alafu nitajua mimi tunafanya kitu gani, sawa? Sasa unatoaje siku 7 wakati bado sijakaa na mpenzi wangu kuzungumza ili tujue tunafanya kitu gani? Halo? Halo?
Unajua nakuchekea, unamchekea huyu.
Kivipi?
Unamchekea. Ungenipa mimi ningemchapa, asingepiga tena hii simu.
Namchekea nini? Si ungesema toka mwanzo nikupe. Si ulikuwa unaona naongea.
Nipishe bwana wewe. Hata muda yenyewe ishaisha ya masaji. Sogea.
Hasira zako nakuja unanimalizia mimi, si ndio?
Nipishe na nilitoka.
Sawa, natoka.
Ukimweka basi wewe.
Namfikiria huyu mshikaji. Nashindwa kumuelewa. Unajua mwanzo kama nilivyokuambia alihitaji 500,000 tu. Na tulikubaliana endapo tukimpatia basi atafuta zile video za ushahidi. Lakini ubaya nashangaa amekuja anazungumza maneno kama yale. Tena ametaja dau kubwa kulikweli kuliko mwanzo. Tufanye kitu gani?
Mimi nawaza tutoroke.
Eh? Kwa yule mshikaji nilivyomchunguza kwa umakini akili zake, inaonekana ni wazi anatufuatilia kila siku. Kwa hiyo hata tukitoroka naona itakuwa ni sawa na bure tu. Ila mimi nina wazo Halima, tumuue.
Tumuue.
Brother.
Inabidi tukutane ili nikupatie ule mzigo. Kwa hiyo nitakutumia message pa kukutana.
Mimi ndo maana nilijua kabisa kwamba hutoniangusha brother yangu. Unajua swala la biashara ndo linakuwa zuri katika section hizo tu. Yaani nashukuru sana kwa kupata akili ya kutotaka kutoa boko. Basi.
Brother.
Nani?
Mhudumu.
Ingia.
China huyo.
Upo na nani humo ndani? Afande Kweka. Hebu angalia huko ndani.
Hakuna mtu.
Kwa hiyo wewe unafanya mauaji alafu unakuja kujichembea huko, si ndio?
Hapana afande.
Haya, harakisha, shuka haraka. Harakisha, fanya haraka. Haya, geuka huko. Sogea mbele. Afande, hem kagua kagua kama kuna silaha. Angalia kwa umakini.
Hakuna silaha zaidi ya simu.
Chukua hiyo simu. Haya. Ongoza. Twende, twende. Fanya haraka, fanya haraka.